Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakuomba usubscribe, ushare video mbalimbali, ushirikishe na wengine wapate kujifunza maarifa haya na neno la Mungu, haya mahubiri yenye nguvu. Okay, leo tutaenda kukumbushana kuhusu HERENI, wanja na lipstick. Haleluya. HERENI, ukisoma katika Isaya sura ya 3 mstari wa 16 hadi 24 unaosema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za usoni, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao na dusumari na mafurugu na vitambi na vimbweta vya marashi na mataslimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na vitani vizuri na vilemba na utaji. Kama itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwapo uvundo, na badala ya mishipi kamba, badala ya nywele zilizosukwa upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika Hosea 2:13 nasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukiza uvumba hapo alipojipamba kwa pete za masikioni na kwa vito, asema Bwana. Wanja, Yeremia 4:30. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Utakapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukiangalia katika historia ya lipstick, yani kupaka rangi kwenye midomo, kwa kusudi la urembo linaonyesha kuwa jambo hili lilianza zamani sana na linasemekana kuwa lilianza huko Misri. Wanawake wa Kimisri wakati huu walikuwa wanapaka rangi nyekundu kwenye midomo yao ili kuonyesha kuwa wako tayari kwa ajili ya ngono. Maana halisi ya desturi hii ilikuwa ni kupeleka ujumbe kwa wanaume kuwa zile sehemu zao za siri. Hapa wameandika hiyo lugha kali, nimepunguza uzito wa neno. Sehemu zao za siri za wanawake kwamba kama wanavyosema kwamba zimegeuka, yani zinakuwaga zinavimba na kuwa nyekundu kuonyesha kwamba wako tayari kwa hilo tendo. Kwa hiyo wale wanawake wa Kimisri ndio wakaleta wakamishia, yani huo uhalisia wa maumbile yao wakaja kuhamishia katika midomo yao kwa kupaka rangi nyekundu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hapo anaendelea kusema mwana sayansi huyu alofanya utafiti akagundua kwamba kitu hicho hicho kwamba wanawake wengi walikuwa wana, yani hii chimbuko la lipstick ni walitoa ile maana ya kwamba viungo vyao vile vya uzazi vinapogeuka, yani ile midomo ya viungo vyao vya uzazi inapogeuka kuwa mekundu pale, yani hamu ikishafika sasa, ikishafika kubwa, viungo vinageuka na kuwa vyekundu. Kwa hiyo wakahamishia ile maana wakaileta katika huku uso zao, yani sehemu za midomo. Kwa hiyo mtu anavopaka ile rangi inamaanisha kwamba yani yeye yuko tayari, anahitaji kufanya hilo tendo. Kwa hiyo hii ni ukahaba yani halisi kabisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe mwanamke unaopakapaka marangi mekundu mdomoni, yani upate kujua, yani hata chochote kile. Na ndio maana kuna video moja nyuma nilisema chochote nilivyokuwa naongelea mambo ya viatu, nikasema ukitaka kujua kitu cha kwanza hata kama huna maarifa ya kimungu, hem jaribu kutafuta chimbuko lake. Utakuta tu unajua kwamba iko kitu, yani ukishajua asili yake utajua kabisa hiki kitu si kizuri, si kizuri kufanya. Sasa Biblia imeweka wazi kabisa mapambo, wanawake wajipambe vipi. Ukiangalia katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 inaeleza mwanamke ajipambe vipi. Pia ukiangalia katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4 unaelezea pia wanawake wajipambe vipi. Kuna kujipamba kwa rohoni na kwa mwilini. Sisi watu ambao tumeokolewa tunapambwa kwa wokovu, yani kujipamba kwetu ni kwa wokovu. Wokovu ndo yani ukamilifu wa kila kitu. Ukishaokolewa, yani kule kweli kabisa, na mtu ukitia bidii kabisa unataka hudumu katika wokovu wako, yani kule ndo unaendelea kujipamba. Huko ndo kujipamba kwa rohoni. Kwa hiyo mtu wa Mungu usije ukananiliwa na kujipamba kwa mwilini. Tumeambiwa wanawake tujipambe kwa mavazi ya kujistiri, utii, upole na adabu njema. Kwa hiyo sasa unavyochukua hivi vitu kuweka maeleni ambayo hizo ndio pete za masikioni, Kama Biblia inavyosema, kuweka kuongezea chochote kile ambacho Mungu hakukuumba nacho. Mungu alikuumba nywele zako ziko natural, hazijasukwa, hazijafanywa, hazijatwistiwa vile kama unavyosema kusokotwa kama dread, hazijafanywa kwa namna yoyote. Kwa hiyo unavyofanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anakuacha. Unaweza ukasema mimi mbona ninasuka lakini bado natoa mapepo. Mungu anakuacha utumike katika huduma yake, lakini yani kama alivyosema neno lake, anaacha magugu na ngano ya yote sehemu moja, ili ile siku atakapokuja kuyakusanya hayo magugu atayakusanya na kuyateketeza motoni. Kwa hiyo na hata akasema pia atakuja kubagua kondoo na mbuzi. Hivyo dada yangu, mama yangu, shangazi, hivyo yani wewe unaoitwa mwanamke, ninakusihi achana na mapambo, achana na mapambo, yani acha kuchafua hekalu la Mungu. Wewe ulivyookolewa ulikuwa ni hekalu la Mungu, Roho Mtakatifu akakaa ndani yako. Kwa hiyo unavyopaka hivyo vitu, yani ni kama unamhusisha Mungu na vitu vichafu, vitu vya kishetani. Kwa hiyo Mungu anachukizwa sana. Kwa hiyo ninakusihi, bado neema ipo, achana na hivyo vitu, jitakase, omba toba kwa Mungu, mwambie Mungu, huenda ulikuwa hujui, sasa hapo ndo umeshajua, jitakase, achana navyo, kuwa katika hali ya usafi, endelea kumtukuza Mungu katika mwili wako. Yaani mtu uwe barua inayosomeka vizuri, mtu akikuona anajua kabisa huyu mtu kweli ameokoka. Ujisitiri vizuri, mavazi ya kujisitiri yanaeleweka, ya kuficha viungo vyote na sio yale ya kuangaza angaza wala ya netineti wala ambayo yakata mikono. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuzidi kuombeana, tuzidi kumwomba Mungu. Sisi wote bado tunachuchumilia mbele zake, bado tunaendelea kujitakasa, tunaendelea kujifunza na kuishi utakatifu. Mungu awabariki sana.